Heavyweight MC One The Incredible ni moja kati ya ma MC ambao wameshafanya makubwa sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Ni zaidi ya miaka 10 anahudumu katika game hii ya muziki wa hip hop. Na One The Incredible ni moja kati ya watu ambao pia wamechonga barabara kwa hii new generation ya hip hop, hususan katika ile conscious rap ambayo inafanywa na Underground Kings hapa hapa Bongo Land. Sasa One The Incredible nowadays amehamishia maskani yake pale jijini Arusha. Amesema kwamba ameamua kuhamia Arusha kwa sababu anaamini kwamba ni jiji ambalo linamfaa kutokana na harakati zake za muziki ambazo anazifanya, akikompea kati ya Dar es Salaam na Arusha, kwake yeye anaona asiri inamfaa zaidi. Sasa One The Incredible alikuwa anapiga story na mmoja kati ya media ambayo pia ziko pale jijini Arusha. Moja kati ya kitu ambacho ameshare ni kuhusiana na historia ya yeye na promoter mmoja jijini Mwanza, hapa hapa Raxil Mwanza. One The Incredible mwaka 2014 alipata show hapa Raxil Mwanza, na ile show alikubaliana kila kitu na promoter wake, pamoja na alikuwa anafanya kazi na bendi pia. Kwa hiyo bendi yake ikalipwa pamoja na yeye akalipwa asilimia 70 ile pale kazi ikabaki asilimia 30. Kilichotokea sasa ratiba ilichengeshwa kidogo, kwa maana ya kwamba kwenye mkataba walikuwa wameandikiana ataperform saa 5 usiku, lakini ilivyofika saa 5 usiku siku ya show alipewa nafasi msanii mwingine kwenda kuperform kwa stage, kitu ambacho kilitafsiriwa ndivyo sivyo na One The Incredible. The rest msikilize hapo One The Incredible akitusimulia sasa kilichopelekea mpaka yeye kuona mpaka siku hizi anabaniwa sana na hii industry ya muziki. Kwa undani zaidi msikilize One The Incredible mwenyewe.
Nilishawahi kupewa show Mwanza, alafu mdau alichukulia, sijui alichukulia mimi msanii wa Bongo Flava, lakini sijui alichukuliaje.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa mwaka 2014 baada tu ya kuachia albamu yangu ya rap December, 10 years ago.
10 years ago.
So nikapewa show, wakani offer hela, nikawakatalia, nikaambia hapana, kiasi hiki. Wakasema haina noma. Nikaambia naombeni mnitumie schedule, naombeni mlipie bendi yangu, kwa sababu mimi napendaga kuperform live. Mimi mlipie bendi yangu. So kilichotokea ni kwamba nimefika sehemu venue, tumefika mapema fanya sound check na bendi, kila kitu. Imefika wakaniambia mi performance yangu ilitakiwa ifanyike saa 5, ila wao waliweka wasanii wengine ambao wao waliwaona wana majina makubwa zaidi kabla. Umeshaelewa? Kwa hiyo mi band members wangu wananiambia, "Oh mwanangu, lakini hao jamaa wanavyo perform unajua tunaweza tukachelewa." Nikaambia mimi nataka tu wavunje mkataba kwa sababu mkataba tusha saini saa 5. Sasa wakivunja mkataba, yani kama mimi siko jukwani saa 5 watafurahi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba imefika saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 kanipigia simu, wameshanipa advance. Imefika saa 8 mimi nishalala sasa hotelini na bendi, nikamwambia kila mtu, nikamwambia kalaleni, hakuna show leo.
Okay. Hela watu wapo ushakula kidogo.
Nishachukua asilimia 70 ya mchongo wangu, Nasubiria tu hiyo asilimia 30 iliyobaki.
Robo tatu ya pesa.
Wakanipigia simu, oya One, sasa huu ndo muda nini? Nikaambia na utani nye wewe, lakini uliona mimi ndo mbaya. Mna utani nye, tumesaini mkataba, mimi nitakiwa nipande jukwani saa 5, hii saa 8. Kama mimi sishuki, siendi kwenye show, basi lao la tour liko chini hapo. Nikamwambia mimi sishuki, yaani siendi kokote, na bendi yangu hakuna mtu anayetoka ndani ya hoteli, na asubuhi mtanilipa hela yangu kamili, msiponilipa wakili wangu watatafuta. Hiyo. Afu hiyo ndio ilinitengenezea mimi ugomvi kwenye industry. Wani mkorofi, lakini ni utaratibu. Walitengeneza utaratibu, nikafuata utaratibu wangu. Nikamwambia sawa, hela yangu kiasi hiki, kwa sababu nakuja na bendi, wakaniambia kiasi hicho, wakatoa advance na nikahakikisha bendi yangu imelipwa advance, na mpaka tumefika kwenye venue, tumetoka Dar mpaka tumefika pale, kila mtu kalipiwa, amepewa hela yake na nini na nini na nini. Mimi ninajua kila mtu kalipwa, nadai hela yangu mimi sasa.
Hiyo asilimia 30 iliyobaki ndo naidai. Afu ananipigia mimi saa 8 usiku, nikamwambia hapana, mimi simwamshi mtu yoyote, hakuna mtu anayeamka, hakuna issue. Kama mna wasanii wenu ambao mliwaalika mkaona wa muhimu, msogeze ratiba yangu mbele. Waambieni waongeze ratiba zao. Si mna utaratibu huo? Kama mimi sometime mkiona eti mtu ameshindwa, mnaniambia waongeze dakika 10. Kama mmenizoea hivyo, lakini mimi sifanyi hicho leo.
Na asilimia zile 30 walikuja kukumalizia pamoja na kutokuperform.
Walinilipa mahakamani.
Kesi ilikuwa kubwa.
Kesi tulivutana mashati tukafika mpaka mahakamani, kwa tusipelekane mahakamani kwa sababu mimi nilipoelekea mahakamani nilikuwa nadai mara tatu ya hela walionilipa kama advance. Kwa hiyo wakasema tumalizane nje ya mahakama. Kwa hiyo tukamaliza nje ya mahakama, wakanilipa hela yangu. Afu nikaachana na mpaka leo hawanipendi mpaka kesho. Na walisambaza neno baya sana wakisema oh, wane mkorofi, mtukutu, mlevi, sijui nini nini. Sio mlevi. Sio kwamba nilikuwa nimelala nimelewa, hapana. Mmeniambia saa 5.
Na huu utamaduni.
Kutokana na hicho ambacho amekizungumza One the Incredible, unadhani nini kifanyike sasa ili pia wasanii wa muziki wa hip hop ambao wanafanya conscious rap waweze kuwa pale kwenye peak kama wasanii wengine wa muziki ambao tunawajua ambao wako mainstream? Niandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOTNT ya VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu ya VOT Media kwa ajili ya kujipatia taarifa nyingi zaidi. Tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram na X @VOT_media, pale Facebook ni VOT Media TZ. Lakini pia kama unajiuliza ni wapi unaweza ukapata bidhaa ambazo zinaweza zikairemba nyumba yako, jawabu ni moja tu. Fika pale mtaa Kaluta Mwanza Town, alafu ulizia duka la Mama Sabrina Fashion. Ukifika pale unapata suluhu ya matatizo yako yote ya bidhaa zote za kuiremba nyumba yako. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.